Aje FEKO AMEDAN?
Fresh kama kaa.
Kama kawaida. Watoto wa Bedea wanajipitisha. Unaona huko watoto wa London, wa London kweli hao.
Ah, si unajua mtaani bro, unajua tuko sana kwenye asili sana, sio mjini sana ya.
Nakubali sana. Vipi lakini harakati ziko fresh, eh?
Ya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko poa.
Mungu ana bless.
Mungu anasaidia.
Mdogo mdogo maisha yanasogea mzee.
Hivyo hivyo.
Vipi habari ya shemeji?
Mzima, tunamshukuru Mungu wa jambo.
Well, utaratibu umekaaje? Shemeji hajapata kijamii au wewe upendi kutangaza mambo yako? Shemeji hajapata mimba bado?
Ah, unajua mimi nakaa sana kimkakati.
Yeah.
Nakaa sana kimkakati kidini, kimwili, yaani vyote nakaa kimkakati. Kwa hiyo sikurupuki kufanya jambo.
Kwa mambo yako yanakuwa ni siri siri hata kama tayari
Sio, yaani hata kama akiwa ni mjamzito, lazima watu kufanya nini?
watu wajue.
Watajua kizaa.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa hivi hutaki kutengeneza attention nyingine tofauti.
Ndio maana kwamba mimi naishi sana kimkakati. Kwa hiyo nafanya kitu changu, najua nafanya nini. Yeah.
Hivi yule Lux Money waga ni nani yako?
Ili kufanya ni mshikaji tu. Yeah.
Shekutana naye mkapiga story nyingi nyingi au mambo hamjai kuongea?
Hapana, mimi nafikiri nishakutana na Lux Money sehemu mbili. Yaani Lux Money kutoka nimjue nishakutana naye sehemu mbili.
Mimi nakumbuka alikuja kwenye event yako hapo.
Kwa sehemu tatu.
Okay.
Basi inakuwa sehemu tatu. Ndio nishakutana naye, kuna kipindi walikuwa na mkutano wa wasanii. Kutana naye. Kuna kipindi cha nyuma alikujaga asubuhi, kaja kulikuwa na ngoma yake, kataka tufanye. Kaongea, hakurudi tena. Na kwenye shughuli yangu.
Sawa, lakini yule mshikaji unamchukuliaje? Ni familia kwa sababu wote mnafanya kitu hichi, wote mna tabia moja na mmeondoka wote kwa pamoja. Mshikaji yule unamchukuliaje kwa nafasi yake sasa hivi?
Yupo vizuri, lakini yupo vizuri kwenye nafasi yake, anafanya vizuri. Yupo vizuri.
Hupendi kuongelea watu wewe?
Napenda kuongelea, ndio maana namuongelea. Ningekuwa sipendi kuongelea ningeambia acha hiyo. Yeah.
Sawa, sasa mimi nafikiria natamani useme neno lolote kwa ajili yake. Sasa ambapo ana hustle na nini maisha yake. Natamani utoe neno lolote kwenda kwa Lux Money.
Kwenye maisha yake mimi siwezi nikajua. Lakini ukiniambia anafanya vizuri, nakwambia anafanya vizuri, tunajua anafanya vizuri. Kwa tunaona mafanikio yanavyoenda. Sisi tunashukuru hata hivyo anapopiga hatua.
Sawa, wewe na yeye kama nilivyosema before, wewe na Lux Money mnafanya kitu kimoja, si ndio?
Yeah. Yeah, yeah.
Wote mnatengeneza maudhui na yanaenda viral.
Yeah.
Mjefikiria kukutana tena mkaongea ili muone namna gani ambayo mtaendelea kuinua Nyarugusu.
Nafikiri hilo swali sijawahi kuongea naye.
Okay.
Yeah. Ikitokea itakutokea, lakini sijawahi kuongea. Unajua sasa hivi tunafanya vitu sio kurupuka sana. Kwa hiyo na yeye kama anafanya vitu sio kurupuka, ipo hivyo.
Okay.
Ikitokea siku yake akiona bana tufanye kitu, tunafanya kitu. Lakini hatujawahi kukutana. Kuna siku aliwahi kuja, kaja mpaka mtaani kwangu, kazungumza na nini, lakini hakurudi tena.
Mimi naona sasa hivi kazi zako zinaendelea kwenda viral, viral. Ni kila siku tunaona mara ile swala tushaliongea sana mimi na wewe, ni katika hali ya msisitizo na kuonyesha kwamba kazi zako zinaenda viral, kuwaonyesha watu kwamba kazi zako zinaenda viral.
Yeah.
Sasa hivi imekuwa sasa kama mazoea, unapopost clip Diamond atalike, anaweza akaja akacomment, Voice akakubali collaboration yako.
Yeah. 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 Yeah.
Kitu hicho pia kinakuwa kama kero kwa watu. Natamani ongea neno lolote nini siri ya msingi wako kwamba wewe ndio umeaminika sana kuliko watu wote. Watu wengi ambao wako Nyarugusu wanafanya challenge hizo hizo ambazo wewe unazifanya, lakini wewe kuna muda unakubaliwa collaboration, watu wana collaborate wanakubali, mara Diamond anaweza akalike kazi zako. Hii ipi, nini ambacho siri, ni siri gani ambayo imejificha hapo?
Kwanza mikakati, promotion.
Okay.
Pia unaangalia wewe ni Mnyamwezi, mmoja angalia vizuri na kazi Kinyamwezi.
Okay.
Kufanya vitu kwa uhalisia. Mtu mwenyewe tu shangu anaona tu bana hiki kitu huyu kafanya kama mimi. Fanya kitu kizuri sio kwamba tu kwa sababu ni mimi. Fanya kitu kizuri wanakubali kwa sababu pia unawasupport.
Okay.
Yeah.
Watu wanachukia sana kuona ni wewe tu kwamba muda wote
Sasa Samia watakuchukia sana. Vitu hivi vinaendelea mpaka Chris Brown.
watachukia sana.
Kwa Chris Brown.
Sio tu Inaendelea mpaka kwa Chris Brown, inaendelea mpaka kwa kina Wizkid. Sasa ndio mwanzo kwa tunaanza. Kwa hiyo mtu anachukia kama anamwagia maji kwenye mgongo wa bata eh. Kwa hiyo asichukie kwa sababu mimi nafanya vizuri, najituma, nafanya kazi. Sasa unataka upostie usifanye kazi. Fanya kazi.
Fanya kazi upostiwe.
Mimi nafanya kazi. Sasa mimi nikifanya kazi unataka upostie wewe.
Okay.
Kwa hiyo yote ni kufanya kazi.
Okay. Zile zinakujenga vipi wewe?
Zile zinakuja kwa sababu yani mimi ni mtu ambaye maisha yangu, hiyo ni kazi yangu.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu mimi nafanya kwa sababu na hiyo ndoto. Sifanyi kwa sababu wanachukia sasa kichukia. Kwa hiyo nataka unichukia kisa Diamond amenipost. Fanya kazi. Yeye mwingine analalamika sijui ameonga.
Kutoa hela.
So tu mimi nitakuwa hela gani ya kumlipa Diamond?
Una hela gani ya kumpa Diamond? Feko Amadam.
Fanya kazi. Sasa unataka unizungumzie kupitia post ya Diamond. Mwingine sijui amefanya nini. Fanya kazi tu. Basi.
Sawa bwana, mimi katika pita pita zangu nikakutana na posti Nyagomani, familia yako kabisa, unalalamika kwamba Malume ndo anaonyesha kwamba anawasapoti nyie, hamuonyeshi sapoti.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe na Penny Msafi mko busy kufanya challenge za kina Diamond Platnumz na D-Voice, umuoni kwamba yeye ana shughuli mkamsapoti.
Mm. Mm.
Hizi umekutana nazo, na kama umekutana nazo wewe umejisikia vipi wewe kama wewe kwanza?
Ngoja kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Unaona sisi
Yeah.
tunapendana. Yaani ukitaja wasanii ambao mimi nawakubali au wasanii ambao mimi nawasapotigi Nyagomani.
Okay.
Sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi namjua Nyago. Yaani akiongea kitu sio kwamba labda kama ndi hapana.
Unaweza akajiongelea tu.
Anaweza kaongea tu kwa sababu attention na vitu vyake, lakini mimi siamini kama Nyago anaweza akanilaumu au akanisemea vibaya, mimi siamini.
Wakati wa shughuli yako alikusupport sana na alionyesha kabisa, na niliona binafsi, nisiwe mnafiki wa kuongea mambo, akawa anakusupport kwamba siku ya shughuli ya Feko Amadam itakuwa ni kubwa sana, kwa mtu yote asipange kukosa, na zilikuwa clip almost mara 3 4, anaonyesha support.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe sasa hivi yeye yupo kwenye process na tarehe 30 ndo watafunga hiyo ndoa, naona umekaa kimya.
Yeah.
Yawezekana hii ikawa ni sababu ya yeye kukulaumu ama wewe hujafikiria hilo swala pia.
Nyago mimi ni mwanangu.
Okay.
Yaani hata ingetokea kanitukana live. Lakini yule pia ni mwanangu kwa sababu mimi najua wema wake na yeye pia anajua wema wangu. Kwa sioni kama kuna sababu ya mimi kumzungumzia vibaya kwa sababu labda kaposti hivi. Sioni kama kuna sababu, mimi mwenyewe nitakuwa najikosea.
Ndio. Ila nyie na yeye zinaiva sasa hivi.
Sasa yule ni mwanangu, shangaa hata tukigombana kama mke na mume wanagombana si akina nani. Hata tukigombana, yaani kama mimi nimegombana na Nyago, yule ni mwanangu. Tena wanaogombana ndio wao wanaofuatana. Ila mimi naye tujagombana, ni familia yangu. Mimi nashukuru yeye ni muelewa sana.
Wanapokuona vile wanakuona wanasema kwamba bwana yule atakuwa na hela yule. Je, hela ipo Feko Amadam?
Mimi ndoto yangu kubwa ni kuwa tajiri.
Na okay.
Sina haja ya kuwa na hela. Mimi ndoto yangu kubwa ni kuwa tajiri. Basi.
Kumiliki pesa.
Basi.
Okay.
Mimi sina ndoto nyingine.
Utajiri wako utaufanyia kitu gani? Kuna wale matajiri ambao kazi yao ni kula bata, mara wapo kwenye ndege huko nini.
Ndio hivyo tunatafuta. Mimi utajiri wangu sana nataka kuishi vizuri duniani na familia yangu.
Okay.
Unajua mimi nimepitia hustle nyingi. Kwa nataka nibadilishe, nipindue meza tulivyoishi, sio watakavyoishi.
Kwa video sawa, umeshaoa, lakini ile swali nafikiria nitakuuliza tu kwa sababu inabidi nikuulize. Kwa kipindi ulitrend na Dogo Zuu kwamba wewe unatoka naye.
Bali mimi si yani iko hivyo tu binadamu, lakini ule pale ni kama shemeji yangu, kama dada yangu, namheshimu. Pia tulikuwa tuna upendo, tunapendana kwa sababu tulikuwa tunaishi maisha ya furaha nini. Yeah.
Sawa bwana, tunaenda kumaliza maliza kwa sababu pia naona kama jua linaenda kukata karibu. Ni sahihi Nyagomani kumchukua Dogo Zuu kwa upande wako wewe, kwa mtazamo wako?
Ni sahihi kwa sababu yeye ndo kalileta.
Okay.
Kulileta tu ndo alitafuta.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema kama sio sahihi. Sasa mimi nitamchagulia nani? Sahihi.
Na maana wewe hujaona kama kuna namna fulani ambapo kakosea?
Yaani je, kwenye masuala ya kuoana mimi sitagui.
Niletea mweusi mimi na support, akiniletea mweupe yani yoyote.
Kile ambacho anaamua yeye ndio hicho hicho.
Yaani chakiamua yeye akikataa basi mimi naenda humo humo. Akisema sio sahihi nitamwambia na mimi sio sahihi.
Okay.
Akiniambia kwamba sahihi yangu namwambia sahihi. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya wote hapo.
Sawa, watu wanasema kwamba akawakosea wale watu wengine kwa kusema kwamba hajawaoa.
Watu. Yaani hata ukisema nini shangu, hata kusema kwamba eti mimi namjua sana Mungu atakupinga tu. Hakuna kitu kizuri chini ya jua. Yaani hata useme nini watakukataa tu. Ndio maana unakuta shindana na watu wake, Mungu ana watu wa
Na watu wake. Kwa hiyo Nyagomani pale tumwache, ni maamuzi yake, tusiongee jambo lolote.
Yaani maamuzi yake, yaani hata akisema nini mimi ningeenda.
Sawa, tumalize. Nini ambacho unadhani tunaweza tukaongea na watu sasa hivi? Kauli mbiu yako ya mwaka huu, aidha tuseme miezi hii, kwa sababu tulishaongea sana. Ni ipi mipango yako ya kazi sasa hivi, yani plani zako za kazi ziko vipi sasa hivi?
Mimi nataka sana kwenda international.
Okay.
Yaani ndoto yangu kubwa mimi kabisa. Hivyo ni kwamba ni kuwa tajiri.
Okay.
Ndoto yangu kubwa. Tunatafuta utajiri kama tunavyotafuta hapa hapa hapa. Lakini mwaka huu aidha mwaka kesho nataka kwenda mbali sana.
Okay. Sawa, turekodi hiyo klipu, tutakuja tuone hichi anachoongea Feko Amada ni cha kweli.
Yeah. Wanahifadhi warekodie, wahifadhi.
Hiyo watahifadhi.
Yeah.
Sawa. Tukiwa tunamaliza. Mpaka sasa hivi unajiona kwenye nafasi gani?
Mimi toka nazaliwa tu najiona mtoto.
Okay.
Yaani toka mimi nazaliwa najiona dhahabu. Toka nazaliwa tu nimeanza kuwa darasa la pili la tatu kabisa hii dhahabu. Sababu hata nikikaa darasani ni ile moto alikuwa wanashoboka pale, unajua?
Okay.
Mimi ndo sina kuta mimi mtoto wa miaka 10 lakini ndio ananipenda miaka 18 ile na vimba. Kwa hiyo tokea zamani mimi nakimbiza.
Anakukubali tu hivyo hivyo mzee.
Yaani tokea zamani. Yaani mimi nimeanza kukimbiza zamani. Kwa hiyo siku hizi tunapita zile njia tu kama yaani unajua hivi tunavyopita Mungu ameshaandika kwamba bwana wewe tajiri, wewe utakufa, yaani yote. Na mimi mara nyingi naotaka kabisa mimi nitakuja kuwa tajiri. Mara nyingi.
Okay.
Yeah.
Bwana, sio zimekuwa nyingi sana. Naona kidogo kama giza limeanza kuja.
Yeah.
Tumeongea na Feko mambo mengi sana. Binafsi huyu mimi nikija kukutana naye ananiongezeaga vitu vingi sana kwa sababu maneno mengi ambayo anaongeaga yanakuwa busara.
Yeah. Yeah.
Ni mtu ambaye hapayuki, hakurupuki kwenye kuongea.
Yeah.
So stories zimekuwa nzuri sana na tumebalance baadhi ya vitu.
Yeah.
Hapa ni Utaipenda TV, make sure na subscribe. Mimi naitwa Gamza Nusi, bye.